Mama, baada ya tiba hii nitarudi kwa Malkia kwa ajili ya kutoa shukrani na nitaambia kila kitu alichonifanyia Yondo.
Baba, unapofanya chaguo unabadilisha siku zijazo.
Una maana gani kusema hivyo?
Kama usiruhusu hisia zako kuishinda akili yako daima. Kumbuka wewe ni wa kipekee, hakuna kufanana naye zaidi ya kivuli chako.
Binti,
Abe chifu.
Na kuhukumu kukuweka ndani wiki moja na fimbo 12 za wakati mmoja kwa kosa la kumdharau mtoto wa chifu na kuhukumu. Sawa?
Sio sawa chifu.
Kwa nini sio sawa?
Chifu wangu, mtukufu wangu, kumbuka mimi ni mtoto wa mlinzi mkuu katika hii himaya yako, na haki ya kujua nani mbaya na nani sio mbaya katika hii ardhi yako. Chifu wangu, Mputo ni mwizi wa kuku, ndio maana niliamrisha walinzi wamkamate. Utakuwa unanionea chifu wangu.
Baba, kumbe namjua nani huyu ni mbaya au sio mbaya. Kwa hiyo unapinga amri yangu? Unapinga amri yangu? Walinzi, kamata huyu.
Hapana mwana wa chifu. Mtukufu wangu, chifu wangu, mimi ndio mwenye makosa, na hii zawadi alinipatia mwana wa chifu. Mungu msamehe kiongozi wangu Yondo, hana makosa yoyote yale.
Kijana, nimependa sana busara zako, nimependa sana hekima yako. Bila hivyo ingetokea hatua nyingine. Mwana wa chifu, naomba nisikilize mimi baba yako. Mwanangu, kwa hekima alizotumia huyu kijana, mimi namsamehe.
Baba.
Hayo tutaongea. Tulia. Sawa sawa, nimekusamehe binti. Nimependa sana ujasiri wako kijana, nimependa pia hata ukarimu wako. Ni kijana jasiri sana, unaingia kwenye ngome ya chifu bila wasiwasi yoyote kama mfanyakazi wa hapa. Wewe ni jasiri, wewe ni mkarimu. Jina lako naitwa nani kijana?
Naitwa Mputo, ni mtoto wa Davina.
Davina, Davina, Davina.
Chifu, nataka kuongea na wewe. Vijakazi, naomba mnipishe, nataka kuongea na chifu. Walinzi, nipishe, nataka kuongea na chifu.
Karibu.
Hivi chifu, kwa nini hutaki kusikiliza mawazo yangu? Hmm? Kumbuka mimi ni mke wako katika himaya zako zote. Mimi ni mke mkubwa. Hivyo mimi sipasi kutoa ushauri ukanisikiliza? Kwa nini unaona watu wasiokuwa na hatia? Hizi dhambi utazifanya mpaka lini? Mimi ni mke wako.
Kuna muda napaswa kusikilizwa. Hivi siwezi kukushauri wote ukanisikiliza?
Eti mimi chifu nikufuate ushauri kama huo unaosema wewe kweli? Utakuwa mimi chifu? Utakuwa mimi kiongozi kweli? Si matope matupu hayo. Hizi ni mila na ndio utaratibu toka mababu tulikotokea. Utaratibu wao ndio huu. Mtu akikosea anauliwa. Sasa siwezi kukusikiliza ushauri wako.
Kumbuka mimi ni mke mkubwa katika hii himaya yote. Chifu, kumbuka bila hao wananchi ambao nataka kuwaua usingekuwa chifu wewe.
Hey! Sitaki kusikia maneno kutoka mdomoni mwako mbele yangu. Sitaki. Mimi ni chifu wa hii himaya na kuongoza hata wewe, na mimi ni mume wako wa kindoa. Siwezi nikapandwa sauti na wewe. Kwanza kitendo cha kunipandishia sauti hapa, na nikishamaliza harakati hii utapigwa na matunda mabovu mwili mzima, ndio adhabu yako. Walinzi wangu, nikishamaliza harakati apigwe na matunda mabovu huyu mtu. Mshenzi wewe, unaongea na mimi kwa sauti kubwa, wewe nani? Sitaki kusikia sauti yako kuanzia leo, na nakwambia mimi ni mume wako, mimi ni chifu wako. Kitendo cha kupaza sauti unakuwa mtawala wewe, kitu ambacho hakiwezekani hata mara moja.
Malkia, huoni kama unajizalilisha? Wewe ni malkia mkubwa katika hii himaya yote, unawezaje kufanya hivi? Huoni kama unajiakele?
Davina namfahamu. Davina alikuwa anafanya kazi kwenye ngome yangu, alikuwa anamlinda marehemu Malkia.
Napenda sana kumshukuru Malkia kwa msaada alionipa. Amenipatia msaada mkubwa sana, na wewe pia ni kama baba yangu, nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru pia hata ukarimu wako. Karibu tena, karibu sana.
Habari yako?
Salama. Unaonekana ni mgeni wewe kuna himaya hii. Je, unaelekea wapi?
Sasa hii mimi ni mgeni kwenye himaya. Mimi nimetokea kwenye himaya ya wavuvi na nimekuja kwenye himaya, nina shida na chifu.
Sawa, hilo halina shida kabisa, nitakupeleka. Sawa. Mimi ni mganga mkubwa kuna hii himaya. Kwa hiyo kuhusu swala kwenda kukutana na chifu, Ilo ondoa shaka kabisa. Alafu sasa nataka siku nije kwenu, nije kwenye mji wenu, nije kutembelea. Maana ndoto yangu nataka niwe mtu mkubwa sana kwenye hii himaya. Tumeelewana?
Tumeelewana. Sawa, siwezi nikakupinga. Na karibu sana kwenye himaya yetu. Lakini mimi nimefurahika zaidi kuja kwenye hii himaya. Na nimefurahika pia kukutana na wewe. Maana leo nitaifaidi sana damu yako.
Unakimbia nini? Unaogopa nini? Unakimbia kifo, si ndio? Kifo hakikimbiliki kamwe. Kifo ni cha kwetu sote na sote tutakwenda chini ya ardhi. Kama uliweza kuua kwa upanga, hata wewe pia utakufa kwa upanga. Sawa sawa?
Nisikilize nikwambie Mkango. Sawa? Mimi sio msaliti. Nachokifanya mimi nakijua. Wewe Mkango, hujui chochote kinachoendelea.
Sio msaliti, si ndio? Kama wewe sio msaliti, uliwezaje kukubali na kuruhusu kifo cha Malkia ambaye ni dada yangu mimi auliwe ikiwa wewe upo na wewe na unajua kwamba upo na mimi?
Mkango, nisikilize vizuri. Hii sehemu sio kukaa kuongelea mambo kama haya. Sijui unanielewa? Njoo kwangu pale Kilingeni, tukae tuongee vizuri kabisa. Mambo yatakuwa safi. Tumeelewana? Kama uelewi, kuna jini linaua watu sana hapa.
Hilo swala la jini ambaye anayeua watu, mimi nilianza kulijua kabla yako, na majibu yake yote utakwenda kuyapata huko unapokwenda.
Tena mimi bwana.
Msaliti wewe.
Heshima yako mtukufu.
Nimeipokea. Mtabiri, mbona unakuja una hema? Kulikoni?
Mtukufu wangu, kuna jini linaua watu sana.
Jini?
Ndio.
Wewe ulijuaje kama jini linaua?
Mimi najua kwa sababu mimi nina maono makubwa sana, tena marefu sana. Na kuna siku nilikwambia, ipo siku itakuja kutokea tatizo kubwa sana kwenye mara yako. Na hii ndio laana ambayo mimi nilikwambia.
Naweza kwenda kuona kushuhudia jini anapoua watu?
Taratibu mtukufu wangu.
Mtabiri, nataka nikaone.
Nisikilize. Taratibu, usiwe na wasiwasi. Mimi hili swala nitalifanyia kazi. Nikiwa kama mimi ni mtabiri ambao mimi naamini